Mechi yao ya kwanza kutumia hapa wamepata sare, leo wamefungwa. Kwa hiyo ni mwendelezo wa matokeo mabaya katika uwanja wa KMC, na tunataka kuwaambia kwamba it's not about the stadium, it is about the good team. Je, una timu nzuri, una timu bora, ndiyo ambayo itakupa matokeo. Kwa hiyo hawa sasa tu washapoteza mechi mbili hapa, sijui watahamia wapi.
Kwa mnatamani na hao wanawake wahame pia.
Okay.
Wakifungwa mechi mbili si wanahama? Kwa hiyo na wenyewe sasa watafute pa kuhamia. Tumesha, lakini sababu ya mwisho ya sita hiyo nimeongeza, ndo raha ya mashine.
Umeongeza.
Mimi nataka niulize swali.
Sababu ya mwisho ni kwamba hatuwezi kufungwa na Yanga Princess ambao wamechukua wachezaji ambao sisi tumewaacha. Do you get my point? Yeah.
Na ninyi kuna wao mmechukua na uwasha kwenu.
Sisi tumewanunua, tumewapora.
Kwa wao
Sisi sitaki kutumia neno wameokota, ni neno baya kwenye mpira, lazima uwe na heshima.
Second hand.
Lakini wachezaji ambao tuliwaacha, tuliwapa thank you, ndio ambao wao wamewachukua na mmoja wamemfanya kuwa nahodha. Kwa hiyo uweze kuona ni kwa namna gani ganda la mua la jana chungu ameona tamu. Sasa timu ambayo inachukua second hand inawezaje kuja kutufunga sisi ambao tuna first hand material? Tumemfanya vibaya. Swali la pili,
Okay, mimi hapa siri ya mafanikio ya Simba Queens.
wewe tumeshafanya kule ndani.
No, siri ya mafanikio.
Tumefanya.
hajaridhika itakuwa labda.
Yani siri ya Simba Queens pamoja na Simba ya wanaume. Siri ipo sehemu gani? Tumeona mmefanya vizuri sana.
Ni uimara, umeshakuelewa. Sasa mimi niko mbele ya dunia ya kawaida, kwa hiyo usijieleze sana. Ni uimara wa taasisi. Taasisi yetu iko imara sana, na hii inaanzia from the top, kwa maana ya uongozi. Bodi yetu ya wakurugenzi iko stable sana hivi sasa, ndiyo ambayo inapelekea management na yenyewe kuwa imara, na ndiyo inapelekea mabenchi ya ufundi ya timu zetu zote na wachezaji kuwa bora sana. Tumefanya usajili mzuri, tunalipa wachezaji wetu vizuri, na ndio maana kurudi kwenye swali lako, siri ya mafanikio ya Simba Queens na Simba Senior Team. Tangu mwaka tumeanza, umeshawahi kuona kutoka bodi ya ligi adhabu yoyote kutoka bodi ya ligi ya Simba tukipata adhabu? Ni kwa sababu ya uimara wa taasisi tuliyokuwa nayo. Umeshaona kuna kesi yoyote ya FIFA labda tumefungiwa ama kuna mchezaji anatudai? Umeshaona? Ni uimara wa taasisi tuliyokuwa. Sasa haya yote ndio yanakuja yana reflect kwenye uwanja. Wachezaji wanacheza, tunakuwa na wachezaji wazuri na hatimaye tunapata matokeo mazuri.
Kwa maana hiyo sema tunaweza kusema kwamba uwanja haujafagiliwa vizuri. Yaani ile fagia uwanja haijafanya kazi.
Haijafanya kazi. Huwezi kwenda geto la mtu umefika tu kaanza kufagia. Tulia kwanza.
Na pia mmeomba kucheza mechi tarehe 21 kabla ya shirikisho.
Nishakuelewa swali lako.
Ya shirikisho.
Nimekwambia mimi niko mbele. Tunacheza mchezo wa ligi kuu dhidi ya Pamba FC tarehe 22 ya mwezi 22 ya mwezi huu wa 11 pale jijini Mwanza. Nichukue nafasi hii kuwatangazia wanasimba ambao wanahitaji kusafiri kwenda Mwanza kuisupport Simba yao, wale wanaotoka mikoa mingine. Mechi ni tarehe 22. Lakini wanasimba wa Mwanza wakae mkao wa kula, wajiandae, tunakuja kwenye vita kubwa dhidi ya Pamba Jiji FC. Tunaposema vita kubwa, kila mwanasimba anapaswa kuelewa tunakwenda kucheza mechi ya aina gani na mpinzani wa aina gani. Kwa hiyo wanasimba wa Mwanza waanze kujiandaa kuanzia sasa, tunakwenda kwenye hiyo vita, tunakwenda kupigania alama tatu. Huu ni mchezo muhimu sana kwetu sisi Simba kwa sababu tunapata kipimo kuelekea mchezo wetu wa kombe la shirikisho dhidi ya Maquis Do ambao wanapigwa tarehe 27. Kwa hiyo tunacheza mchezo huo tarehe 22. Baada hapo tunaingia kwenye maandalizi rasmi ya kuelekea katika mchezo wetu wa kwanza wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho.
Nje ya mchezo huu, Ahmed Ally, tunasikia Joshua Mutale ameweza kuumia katika timu ya taifa Zambia. Kwa hali hii majeruhi ndani ya Simba hapo wachezaji wangapi?
Kwanza sijapata taarifa ya Joshua Mutale kuumia, nasubiri kupata taarifa rasmi, lakini so far hatuna majeruhi yoyote ukitoa Yusuf Kagoma ambaye na yeye anatazamiwa ndani ya kipindi hiki cha break ya FIFA atapatiwa matibabu na kurejea uwanjani.
Na pia ukiangalia statistics za mechi ambazo mtacheza za shirikisho, ukiangalia asilimia kubwa timu hazijafanya vizuri.
Hizo timu ambazo tunacheza nazo, lakini Simba Sports Club wamefanya vizuri mpaka sasa kwamba nafasi ya kwanza. Kwa kweli labda ni mwaka gani ambao unaona kwa Simba?
Muda ukifika tutazungumzia kiundani zaidi kuhusiana na kombe la shirikisho. Kwa sasa tunasherehekea ushindi wa Simba Queens na kukaa kileleni. Tunasherehekea ushindi wa Tabora United na tunasherehekea vile vile.
Sasa Tabora wewe na kusini msemaji. Na wewe Simba.
Mimi ni Mnyamwezi.
Leo hii ushakuwa Mnyamwezi au makabila yote hapa?
Mimi Mnyamwezi. No, mimi ni Mnyamwezi.
Lakini msemaji,
Hajajibu lakini
mikoani mnakuwa mnachukua point moja nani goli moja mbili mnafunga. Kwenu nyinyi nafikiri mkienda nani
Goli moja alama tatu. Goli moja alama tatu.
Kila la heri semaji.
Tumalize.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.